Online TV.
Hivi vyama ni vyama vya nini? Vya uchaguzi, kama vilivyo kwa nchi moja ya jirani. Sitahitaji. Kuna nchi ya jirani, uchaguzi unapofika, nchi yetu moja ya jirani, kunakuwa na chama kipya ndio kinazaliwa pale, kinatengenezwa pale na vimetengenezwa vingine mpaka vimechukua na serikali.
Naam.
Sasa Chama cha Mapinduzi hakijawa hivyo, sio chama cha uchaguzi, ni chama cha uongozi, na matokeo yake wanaochomoka ndani ya Chama cha Mapinduzi wanakwenda kule, wakifika wakikaa hivyo, hapana, chama cha uongozi ni kile, wanarudi wanakikuta kiko pale pale, wanachomoka wanakwenda wanakuta hiki chama cha uongozi, hapana, hiki chama cha uchaguzi, wanarudi. Sasa kama vinaendelea kuwa vyama vya uchaguzi haviwezi kuwa na nguvu yoyote, na ndio maana nimekuambia 2050 wanaweza kutuchallenge, lakini hapa katikati Bado kabisa safari yao ni ndefu, kwa sababu sisi tumebaki ni chama cha uongozi kwa miaka yote, hatujawa chama cha uchaguzi.
Bado.
Na ndio maana uchaguzi ukija unatukuta sisi tuko pale kama ni chama cha uongozi, tuko pale very strong, yeah, kama Chama cha Mapinduzi.
Naam, sasa naomba hapa nizungumze na wewe, maana hili swali umekataa kuzungumzia Chadema, umejibu kama mkongwe wa kisiasa. Basi na hapa naomba ujibu kwa kutumia experience yako hiyo hiyo. Utoe maoni kuhusiana na uchaguzi wa mwaka huu kwa wagombea wote. Sasa tusibezi CCM, nitakuombe radhi kwa hilo, lakini toa maoni yako na ushauri kwa vyama vyote vya kisiasa ambavyo vinaingia katika uchaguzi wa mwaka huu.
Nimewasikia viongozi wagombea wa vyama vya siasa wakisema tunataka uchaguzi wa kistaarabu. Sasa hilo ndio la kwangu la kwanza. Tuwe na uchaguzi wa nini?
Wa kistaarabu.
Wa kistaarabu. Na ustaarabu tunapoutamka tuutekeleze. Uliona kilichokuta wimbo wetu wa taifa. Na kisema hicho hakija nifurahisha. Kilichoukuta wimbo wetu wa taifa kwenye mkutano wa chama kimojawapo cha siasa.
Wa taifa.
Sasa kama tunaongea ustaarabu, tuanzie pale kwamba ustaarabu tunaoutamka ni ustaarabu, tufanye nini? Tutekeleze. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye uchaguzi, heshima, lugha safi, kuacha matusi, kuja na sera za utawafanyia nini Watanzania, hayo yawe ndiyo makubwa, kuhamasisha Watanzania wakapige kura siku ya kupiga kura ili watekeleze haki yao ya kisiasa na kuhakikisha uchaguzi unakwenda na mpaka tunachagua, hatuligawi taifa. Taifa letu linabaki ni moja. Taifa letu linabaki ni moja. Kwa hiyo kwa wagombea waende na hilo, wanakwenda kwa heshima kwa Watanzania, wanakwenda kufanya kazi ya kugombea na wanaliacha taifa likiwa salama bila mgawanyiko baada ya uchaguzi. Watanzania tunahitaji Tanzania wakati wa uchaguzi, tunahitaji Tanzania baada ya uchaguzi. Sasa na wapiga kura wenyewe, sisi wapiga kura, mimi sigombei, sisi wapiga kura na mashabiki na kadhalika. Na sisi hili sio la viongozi peke yake. Sisi wapiga kura, mashabiki, wale watakao kuwa kwenye majukwaa ya kampeni, kama nitakuweko mimi sijui, lakini na sisi tuhakikishe kwamba tunakwenda kwa heshima, tunakwenda na lugha safi. Kama mtu kafanya kazi, amejenga reli, amejenga Stiegler's Gorge, amejenga exchange Ubungo, amesaidia wakulima, ameinua vituo vya afya, ametoa elimu bure, mashule yameongezeka, sema amefanya. Utakwenda leo kwa Watanzania ukaambia hakuna exchange of flyover Ubungo, hakuna vituo vya afya, watakushangaa wakati kituo cha afya kiko nyuma ya nyumba yake. Hakuna sijui reli wakati wanaiona inakwenda Morogoro, inakwenda Dodoma. Twende na lugha ambazo watu watatuona hawa ni watu wazima, wanavyoviongea ni vitu vya kweli. Na kama huna la kuongea, mwambie tu jamani, mimi nimekuja kwa kweli la kuongea sina, ila bwana si mnanifahamu, Naomba kura zenu kwa kweli.
Naomba kura.
Sasa niseme maana barabara zipo, naona vituo vya afya vipo, naona viwanja vya ndege vipo. Sasa niseme nini? Lakini si mnanifahamu, si mnaniona jamani, hebu nipende na mimi kura. Nenda hivyo. Lakini sasa kusema hakuna uwanja wa ndege uliojengwa hapa, hakuna reli iliyojengwa hapa, hakuna vituo vya afya vilivyojengwa hapa, hakuna wakulima waliosaidiwa. Ukienda hivyo Watanzania watakusikiliza. Subiri siku ile ya kura ile. Ndio mtu anasema nimeibiwa kura. Hukuibiwa kura, ulikwenda pale kuongea mambo ambayo watu wanakuangalia wanaona huyu mwongo.
Kwa hiyo wapiga kura sisi, wagombea, wapambe, mashabiki, twende kwa heshima kwa Watanzania, tuwaendee kwa unyenyekevu na heshima kubwa Watanzania, tuwaombe kura zao, tueleze sera zetu, watatusikiliza na wote, na ni kwa wagombea wote na wasema wote wa urais, wagombea wa ubunge, udiwani, uwakilishi, wote twende kwa heshima kwa Watanzania na kauli nzuri na lugha safi, hakuna matusi ambazo zitakwenda kuiacha Tanzania bila mgawanyiko, bila matatizo yoyote. Kwa sababu kama unavyofahamu, kama taifa tuna mambo kama 20 30 ambayo ni lazima tufanye nini?
Naam.
Tuyafanye nini? Tuyalinde. Kama 30 au 40. Machache ni kama bendera yetu, kama wimbo wetu wa taifa huo ambao ulidhihakiwa, lazima tulinde. Tuna lugha ya Kiswahili, tuna miundo mbinu, tuna huduma zetu za jamii, tuna imani zetu za dini za kuabudu, tuna katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tuna muungano wetu na Zanzibar na mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya 12 Januari 64.
Naam.
Ni baadhi tu ya vitu. Amani, umoja na mshikamano ni mojawapo ya hayo. Sasa lazima tunapokwenda popote, tunapoenda kueleza hayo tuyaangalie kwamba hatuyaingilii wala kuyavuruga kwa sababu ya uchaguzi. Yabaki hivyo na yaendelee kuwa hivyo. Kwa hiyo hilo ndilo kubwa ambalo nawaasa wanaokwenda kugombea na wale ambao tunakwenda kusikiliza mikutano ya uchaguzi na kupiga kura, wote tubaki ni wastaarabu, heshima kabisa. Watu waheshimiwe, watu wapewe heshima zao, tusitukanane, matusi tusiyasikie. Hiyo ndiyo Tanzania ambayo baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Karume walioiasisi, na ambayo Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete na waliopita Mzee Salimini, Mzee Idrisa Abdul Gakiri, Mzee Abdul Jumbe Mwinyi na Mzee Amani Karume na Daktari Mohamed Shein ambayo wamekuwa wakienda nayo. Sasa wanasema kila mpiga ngoma kwao hutunzwa kwa Chama cha Mapinduzi. Maana lazima niseme tu, umesema kwa vyama vyote ndio, lakini kwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi tumesimamisha wagombea ambao wanakubalika na wanakubalika kikweli kweli. Unanielewa?
Naam.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mama Samia Suluhu Hassan wamekwisha tekeleza ambayo kila mtu ameyaona. Ni viongozi wetu wanaokubalika, wanakwenda kukubalika zaidi kwa Watanzania na kuambia watatoka kwa kishindo. Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kule Zanzibar anakubalika, anayo rekodi inayompa uhalali wote. Ni mnyenyekevu, ni mtu anayeheshimu Wazanzibari, ni mchapakazi, ni mtu ambaye anajua anachotakiwa kufanya, amekuwemo katika mambo mengi na ameyafanya kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo kwa Chama cha Mapinduzi, chama changu, tunakwenda katika uchaguzi tukiwa na wale wa juu wanaogombea bila shida yoyote. Hii najua bado vikao vyetu vya mchakato vinaendelea, lakini naamini wabunge, madiwani, wawakilishi ambao vikao vya juu vya chama vitapitisha kwa historia na uzoefu wangu ndani ya Chama cha Mapinduzi, wote wanakwenda kupita kwa kishindo ambacho hakiwezi yani ni tetemeko. Hicho kishindo, hizo kura hizo ni tetemeko.
Asante sana. Nikushukuru wewe mtazamaji wa Tanzanite Online TV ambaye ulikuwa pamoja nami tangu tumeanza mpaka hapo tunapomaliza. Nilikuwa na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dennis Muchunguzi ambaye ameeleza mengi kutokana na uzoefu wake na experience ambayo alikuwa ameipata ndani ya miaka hiyo 38 katika Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia kiujumla katika chaguzi zote ambazo yeye ameweza kuzishuhudia hapa nchini Tanzania. Ni kuage sasa, nikushukuru pia kwa muda wako wewe pamoja na mtazamaji wa Tanzanite Online TV. Mwambie neno la mwisho basi la kumwaga mtazamaji wetu.
Kwa watazamaji wa Tanzanite Online TV, nachowaambia ni kwamba muendelee kuiangalia Tanzanite Online TV, na mimi pia ni mtu ambaye napenda sana kujadiliana na watu. Kwa hiyo ukiisema tuendelee kulumbana, tuendelee kujadiliana, nina namba ya 0656 0656 957 232, 0656 957 232. Ukinipigia hapo 0656 957 232 unanipata. Unaweza ukaniuliza tu kwamba uliongea hili, mbona hili ukuliongezea? Tutarumbana nje ya hapa, lakini tutaendelea pia na majadiliano haya kadri uchaguzi mkuu unavyokwenda na baada ya uchaguzi mkuu, kwa sababu Tanzania ni yetu moja.
Tuwe wamoja wa Tanzania, watazamaji wa Tanzanite Online TV, endeleeni kusubscribe Tanzanite Online TV, endeleeni kupata habari kutoka vyombo vingi vya habari, fuatilieni uchaguzi huu, lakini amani, umoja, muungano na mshikamano wa Watanzania, hilo liwe ndilo letu kubwa kadiri tunavyokwenda kwenye uchaguzi mkuu na tunapomaliza uchaguzi mkuu. Tuingie salama kwenye uchaguzi mkuu na tutoke salama, Tanzania ibaki ikiwa salama. Nashukuru.